BMG, pamoja daima.
Tulikuwa tunazungumzia hapa wajasiriamali kutokuwa na taarifa. Mwongozo ni kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa 10, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawapa mwongozo uliotolewa na baraza kuanzisha vituo vya taarifa kwa wajasiriamali na vituo vya kusaidia wajasiriamali kwenye kila wilaya. Mpaka kufikia tarehe 1 Oktoba lazima vituo hivi viwe vimeanzishwa. Sasa vituo hivi utavitizama mwongozo wake, nani na nani anatakiwa kuwa pale. Hizi zinatakiwa kwa kuanzia ziact kama one stop center, na mwongozo huko hapa. Wakuu wa wilaya tutawapa, mkashee na wakurugenzi, ili kuanzia kesho utaratibu uanze, ili kufikia tarehe 1 Oktoba kila halmashauri kuwe na kituo hiki ambacho wadau wako pale. Kwa hiyo hawa wanaotengeneza wine hawa wanapozungumza, maanake kuna sehemu ambao watampata mtu wa TRA, watampata mtu sijui wa wapi, mtu wa leseni, mtu wa nini, mtu wa kutoa maelekezo atakuwepo pale, mtu wa kufacilitate. Kwa hiyo ni mwongozo umeshatoka huo, ambao sisi tarehe 1 Oktoba lazima hivi vituo vimeanza katika kila halmashauri, ili wananchi wawe na sehemu ya kwenda kwa ajili ya kukuza uwezo wa wajasiriamali wetu, ili haya maswali sasa yawe yanapata majibu huko na utatuzi wake uwe huko. Lingine niseme, Rasi hapa alisema, na mimi nilikuwa natizama mwelekeo wa kikao. Mwelekeo wa kikao ulikuwa kila mtu ana haya, tulikuwa na hamu ya kila mtu kuchangia. Kwa hakuna mtu alistructure mawazo yake kama azimio la utekelezaji. Sasa mimi nisaidie kwenye conclusion. Cha kwanza, kila wilaya kufika tarehe 1 Oktoba lazima iwe imepata eneo la mtaa wa viwanda, na kwa kuanzia viwanda vya kati, viwanda vidogo na vya kati, mtaa wa viwanda kila halmashauri kufikia Oktoba. Sasa tunatoka kwenye vile viwanda 1000 kila mkoa, sisi tunaenda sasa kwenye kila halmashauri kuwa na eneo la mtaa wa viwanda vidogo na vya kati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wakurugenzi tukasimamie hilo. Tarehe 1 Oktoba tuwe na eneo la mtaa wa viwanda, ili tuje kujadiliana jinsi gani sasa tunaanza kuestablish haya maeneo kwa kukaa na wenzetu wa SIDO, ili tuwe na eneo ambalo kuna viwanda pale 100, 200 vidogo na vya kati, ili tuweze kuwa tunatoa huduma kwa urahisi zaidi, lakini na kuondoa hizi hatari. Huu msaragambo wa viwanda huu baadaye unaweza kutuletea hatari, uchafuzi wa mazingira na hatari zingine hata za milipuko, kwa sababu viwanda vinatumia umeme, vinatumia malighafi, hata zingine za kemikali. Management yake tusipoenda nayo vizuri, huko mbele tunaweza kuja kujilaumu. Mnaposikia haya maafa makubwa yanatokea kwenye nchi ambazo zina viwanda katika mazingira haya, sikiliza kesi zinazotokeaga India za milipuko, zinazotokeaga Bangladesh, tuliona mwaka jana. Lazima wakati tunaenda na hili jambo na uangalifu uwepo. Kwa hiyo mtaa wa viwanda ni muhimu, na tuchukue maeneo makubwa ambayo yatakuwa na mahitaji ya muda mrefu, na tuone jinsi gani miundombinu ya msingi inafika kama umeme, barabara na maji. Lakini lingine, vituo vya wajasiriamali ambavyo mwongozo wake uko hapa na tutawapa wakuu wa wilaya wote. Lakini secretariat yetu sasa tutaiwezesha zaidi, ili uratibu wa haya tunayoongea na utekelezaji wake uwe wa wazi. Wote tumeongea, lazima tuwe na timu ambayo inauelewa na uwezo mkubwa wa kuratibu haya tunayoongea. Kwa hiyo tutaiunda, na tutaiunda wiki hii kabla ya Ijumaa itakuwa iko in place. Private sector na sisi kwa public sector itakuwepo sasa kuratibu.
Na sasa tutakuwa na kikao kabla hatujafunga mwaka huu, tutakuwa na kikao kabla hatujaenda Disemba mwaka mpya, tutafanya kikao kingine, na tutafanya kikao kingine kabla hatujafunga mwaka wa fedha unaokuja kama tulivyofanya sasa. Kwa tutakuwa na kikao kila mwaka Disemba, tutakuwa na kikao Juni cha mkoa. Lakini kwenye wilaya sasa hivi lazima mfanye vikao kila kota, kila robo lazima mfanye vikao, ili ajenda zinazokuja hapa ziwe tu za intervention ya mkoa, lakini kwenye wilaya ndio kwenye shughuli zinakofanyika. Kwa hiyo vikao hivi kikao kwenye wilaya ndio vitakuwa na majawabu ya mambo yanayofanyika wilayani, na kwa sababu shughuli ziko wilayani na majawabu yake yatapatikana. Huku sisi tutakuja kudili na vitu ambavyo kila wilaya inasema hili sasa sisi tumekwama, mkoa sukumeni. Na si lazima msubiri mpaka kikao, mnaweza kutuletea. Wakati tunafika kwenye kikao tunaweza kuwa tunasema tumelisukuma limefika hapa. Lakini kingine, tuna kitengo tulianzisha hapa cha uwekezaji na kusaidia biashara. Mheshimiwa Rais, lazima kitengo hiki tukiimarishe. Kilianza kwa moto lakini hapa katikati kimefifia. Lazima tukiimarishe sasa. Kwa sababu hata uratibu wa hivi vikao, kitengo kikifanya kazi na secretariat ikawa timamu, hatuwezi kupata haya mapungufu tunayaona. Tuna Mwanza Regional Investment Guide. Lazima tukiri, hatujaifanyia kazi vya kutosha. Kabla ya kikao kijacho, hii kitengo cha uwekezaji ambacho hii ni kazi yao, Mwanza Region Investment Guide, kabla ya kikao kijacho na secretariat lazima wao wamefanyia kazi na kutoka na action plan, utekelezaji wa yote yaliyomo kwenye investment guide na strategy ya kutekeleza. Kuwe na action plan na mkakati wa kutekeleza. Lakini tumeona kuna sekta zimeguswa. Wakati wenzetu wanaenda kutengeneza hii action plan na mkakati ule kuja nao, lazima zile sekta zilizoguswa za viwanda vidogo na vya kati, watu wamezungumzia na viwanda vikubwa vyenyewe vina msukumo wake tofauti, lakini vidogo na vya kati mimi ndio navitilia mkazo zaidi, ambavyo vinaingiza watu wengi na vinatija kubwa kwenye uchumi zaidi. Lazima viwe covered kwenye action plan na mkakati. Lakini vile vile sekta ya utalii, watu wote hapa tumegusa kwamba Mwanza bado utalii hatujaweka kwenye nafasi yake inayostahili. Lazima kabla ya kikao kijacho cha Disemba, lazima tuje na mkakati, na lazima na kwenye vitengo vyote hivi, uzuri Mwanza tuna watu waliobobea kwenye sekta hizi, na mfumo wa baraza hili la mkoa kama nakumbuka una mifumo ya clusters za maeneo yote haya. Kwa hiyo tutaleta watu ambao wamebobea wakae kwenye cluster ya utalii. Mzee Manjeti yuko hapa, wako watu chungu mzima ambao wanajua what it takes kwenye sekta hii, na kwa positioning yetu ya Mwanza kutake advantage. Kuna sasa hivi tumeanzisha Western Corridor, hii Burigi, Kimisi, parks zinazoanza hizi, tuna Ziwa, tuna Rubondo, tuna Sanane, tuna Serengeti. Je, tunajiposition vipi? Watu wanasema tu mahoteli makubwa haya. Je, Mwanza tunahitaji mahoteli makubwa au tunahitaji moja mbili tu, alafu tuwe na hizi boutique hotels hizi na vihoteli hivi vya tilapia, sijui wanaita nini nyingine iko huku Uchelele, ile kama kempu hivi, Wagi Hill. Je, hivyo ndio tunavihitaji zaidi? Kwa sababu tusifike mahali tukaleta hapa ma concrete jungles ambayo watu wataingiza pesa na kumbe sio watu wanachotaka iko kama watalii. Lazima tutafute niche yetu na soko letu sisi litakuwa la nini.
Tunaweza kusema sisi hatutaki hoteli zenye lifti. Sisi tunataka hoteli nzuri, ndogo, vyumba ya 10, 15, 20 mwisho. Lakini zitoe huduma first class. Kwa hiyo mimi nasema wenye cluster hiyo tutawa involve. Tukija kwenye kilimo, potential iliyopo. TAHA wamefungua ofisi hapa, tuliwaomba wafungue ofisi. Wako watu wako kwenye horticulture kina Ngongoseki na nani na nani na wengine tupo huko. Tukae tuje na action plan kwenye eneo hiyo. SIDO wako kwenye viwanda vidogo. Kwa hiyo mimi nasema tutaenda huko ili tunapokuja hapa mwezi wa 12 lazima tupitie haya mambo yote. Kwa hiyo mimi niseme niwashukuru tena sana